Taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani tunaendelea kukujuza pale ambapo tumepata nafasi ya kukueleza yale yote yanayojiri katika swala zima la kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Yanga mara baada ya kuwepo na maneno ya hapa na pale, lakini GSM ndio ilishinda zabuni ya kutengeneza kusambaza jezi ya mabingwa wa kihistoria ya Afrika. Logo GSM imekaa sawa na watengenezaji wa jezi za timu kubwa duniani. Kwingineko ni ulimwenguni, eneo la mtengenezaji vunjika vunjika kakaa Extra Muzika. Kwa maana hiyo jamaa ilikuwa kiini macho, ikiwa na maana kwamba kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea huku GSM akitupa donge, au nikiwa na maana Hassan Bumbuli akitupa dongo kwa Simba Sport Club kuhusiana na jezi yao hiyo ambayo ameipa jina la kwingineko ulimwenguni, eneo la matengenezo mtengenezaji vunjika vunjika kakaa Extra Muzika, akiwa na maana kwa Vunja Bei. Pale pamekuwa na mambo mengi yakiendelea mara baada ya jezi hizo kusambazwa rasmi katika maduka yake yote. Pamekuwa na msafara mrefu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba au katika wachezaji au mashabiki mbalimbali wakiwa wanahitaji jezi hizo, wamefurika sana katika duka la Vunja Bei. Ndio maana Hassan Bumbuli na kutupa dongo kwamba kwingineko, yani akiwa anamaanisha upande wa pili katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamekuwa na vunjika vunjika kakaa Extra Muzika. Kwa maana hiyo jamaa ilikuwa kiini macho tu, ambapo ni timu Magrini, ikiwa na maana timu Magrini ni klabu ya Young Africa, lakini pia ikiwa anaendelea kuzisambaza kwamba GSM ndio alishinda zabuni ya kutengeneza na kusambaza jezi za mabingwa wa kihistoria yani Young Africa. Logo GSM imekaa sawa na utengenezaji wa jezi za timu kubwa duniani, akiwa anaendelea kusifia kutokana na utengenezaji wa jezi katika klabu hiyo. Lakini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitupia madongo mbalimbali kuhusiana na utengenezaji na urasimishaji na katika kulitangaza jezi hizo na baina ya watu ambapo wamekwenda kuchukua jezi hizo kuweza kuweka msongamano na kuwepo na hizo vunjika vunjika, ikiwa na maana mara baada ya Vunja Bei kutangaza biashara hiyo pamekuwa na mrundikano wa watu kusababisha madhara mbalimbali kama ambavyo yeye anasema. Lakini kimsingi zaidi hapa ni dongo tu ambalo alikuwa analitupia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuwepo na ujazo mwingi wa watu katika maduka mbalimbali kutafuta jezi za Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele.